Kwa anasema wa iri'au ala hashamihi wa iyalihi. Kadhalika vile vile miongoni mwa mambo ni kuchunga heshima yake, familia yake. Wa milakul amri fil mali husni takdiri, na kile ambacho kinachomiliki mali, jambo lote ambalo linalomiliki mali ni ule uzuri wa kukadiria matumizi bila pasina israfu. Tukadiria katika dini, hata katika dini ya Allah, namna ya kutoa. Hujaambiwa ufanye israfu, la, toa kiasi ambacho Allah amekuruzuku. Anasema al-Imam Yahya ibn Kathir rahimahullah, anasema asbabu zawali albarakati min albayt thalathatun, sababu ambazo zinazoondoa baraka katika nyumba ni tatu. Sababu tatu ambazo zinaondosha baraka katika nyumba. Asema la takunu fil baiti illa nuzi'at minhu albarakatu, la takunu fil baiti illa nuzi'at minhu albarakatu, haziwezekani zikapatikana, haiwezekani yakapatikana mambo haya matatu katika nyumba isipokuwa mambo hayo yanaondosha baraka katika nyumba, baraka inaondoka. Allahul musta'an. Akasema jambo la kwanza asarafu. Jambo la kwanza asarafu. Asaraf ni israfu, ni matumizi ambayo hayana haja. Ukifanya matumizi ambayo hayana sababu ya msingi, hili jambo linaondosha baraka. Kama vile leo utaona, ndio maana mama ampawasia binti yake, miongoni mwa mambo ambayo yenye kumiliki mali ni uzuri wa matumizi pasina kufanya israfu. Kwa sababu wanawake wengi leo katika majumba wanafanya israfu sana. Sikwambii katika maisha ya kawaida, chakula tu. Kuna chakula cha mchana kitapikwa kingine usiku. Atampigia kama ni mfanyakazi nyumbani, pika chakula hicho. Hakuna chakula cha mchana hapa mama. Ambia cha mchana utakula wewe, tupikie chakula sisi. Kwani hamna chakula humo? Au kipo? Mume ataambiwa tutaka chips sisi. Kuna chakula cha mchana tumepika kulingana na ziada pengine, lakini kile chakula kitaachwa, watakwenda kula nje huko, kama ni hotelini wapi, chakula kitalala. Asubuhi atasema tutaki chakula cha kulala, silete mikate sijui kitu gani nini, chakula kinamwagwa hiki. Kuna watu wanahitajia hiki chakula, kuna watu hawana hiki chakula. Hivi hujui kama inaondoka baraka, inaondoka hiyo. Hiyo baraka inaondoka hivyo katika nyumba. Usikubali kabisa suala la kumwaga chakula, lazima pawe na utaratibu na sio bakhili. Huo ndio utaratibu wa Uislamu. Papiko chakula kulingana na mahitaji ya watu, kwamba tunahitajia kiasi gani, papikwe. Wao watakuwa wanajua, lakini sio swala la kumwaga vyakula nini, sio jambo la sawa. Kuna watu wanahitajia, watu wanalala njaa, wewe unamwaga chakula. Israfu katika mavazi haipendezi wala sio sawa katika sheria na matumizi mengineyo. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, wa zina. Zina inaondosha baraka katika nyumba, kwamba watu wakiwa wanafanya zina, sio mpaka mtu adumu tendo la zinaa peke yake. Hata siku moja tu akasema pengine basi leo tunafanya, mimi sijaoa, au mtu kaoa. Kwa sababu kuna mwingine mtu kaoa lakini anaamua kuzini. Zinaa inaondosha baraka, na utashangaa mambo yako pia yanakuwa ni mitihani tu. Allah akupa mitihani. Kama ilikuwa kuna mambo ulikuwa unayapata, yanaingia mtihani, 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 mitihani inakuwa ni mingi. Kwa sababu gani? Azina. Allahu almusta'an. Kadhalika wal khiyana. Jambo la tatu analitaja al-Imam Yahya ibn Kathiri, anasema jambo la tatu al-khiyana, kufanya khiana. Ukamfanyia khiana mtu, ukafanya khiana katika amana. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wenye ambao wameamini, msimfanyie khiana Allah, kadhalika na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mkazifanyia khiana amana zenu nyinyi kwa nyinyi, mkafanyia na khiana, ukapewa amana ya mtu urudishi, ukawa ni khainu. Watu wangapi wanafanya khiana?
Ukawekeshwa mali, ukawekeshwa kitu, ukazima kitu urudishi, mtu akaweka kitu kwako ukamdhulumu. Hii ni khiana na huwezi kuwa na baraka. Fanya utakavyofanya, baraka inaondoka katika nyumba, baraka inaondoka katika umri. Kuna watu wamejiwekea yani maisha yao ni hayo, au ni kudhulumu watu, khiana. Haya ni mambo miongoni mwa mambo ambayo yanaondosha baraka katika nyumba na familia. Wa fil iyali husnu tadbir, kadhalika na katika familia uzuri wa malezi, kupangilia malezi, tadbir, tarbia. Kwa masala malezi, tarbiyatul al-aulad, tarbiyatu fi din, malezi katika dini, malezi watoto. Kwa hiyo binti anahusiwa na mama yake. Jambo la saba na nane. Na kadhalika akasema wa amma tasi'atu wal ashira, ama jambo la tisa na la kumi, fala tufshina lahu sirra, usimfichulie yeye siri, ukafichua siri zake. Fala tufshina lahu sirra, usimfichulie siri zake, ukaziweka wazi siri zake, ukazitangaza siri zake. Usimuumbue. Kwa maana nyingine, wazijua siri za mumeo. Haipasi mwanamke kutoa siri za mume wake, kama vile haipasi mume kutoa siri za mke wake. Ni mamoja unaishi naye au ushaachana naye, ukataja yale madhaifu yake. La, usitaje zile aibu zake za ndani, yule ana moja ana mbili, sio sawa. Kwa hiyo usitaje aibu zake, hata kama mmeachana na pengine mshazaa mna watoto naye, yule alikuwa mkeo, kwa hiyo mpe heshima yake. Hata mtu akitakuja kuoa, pengine sasa kama jambo unajua ni ila, na mtu atakujua kama nataka nioe pale, wewe ulikuwa mkeo, kwa nini umemwacha? Nataka nimuoe mimi. Basi mweleze yule ana moja mbili tatu, kama unaweza kuvumilia sababu ya kumwacha, la sio yale mambo ya ndani, hayo atakwenda kujua mwenyewe. Lakini yale ambayo sababu ya kumwacha nini, atakwambia kuna moja mbili tatu, sina zaidi ya hilo, mengine tajua kwake. Lakini sio mwingine sasa na akishamwacha mke anaweka na kauzibe, yule humwezi, yani yule wewe utamwacha tu, wewe macha atakumbana nacho mwenyewe, mwache tu. Na wapo wanawake wa sampuli hiyo, yani wewe ukiona mtu kaacha na wewe ukimtazama hivi wasema yakwaje kamwacha huyu? Maana wanawake bwana wengi wasanii sana, yani anaweza kawa anaongea hivi na hasa kama ustadhi, yani ustadhi, yani mimi ananitesa, ananitesa mimi. Unasema la, huyu jamaa jangili kabisa huyu, kama gaidi huyu ndo namba moja huyu. Basi dada tulia, Allah akufanyie wepesi. Na hivi kavaa niqabu pengine hapana kufanyia wewe uoni, kumbe hamna wala hali, sifahamu, kumbe ni vituko tu. Sasa subiri apatikane mtu amnusuru. Pengine utasema bana, dada pale kana mtu akheri nusuru. Ha, au shehe, la yule mke. Mimi naona mimi nimwache tu. Kwa nini shehe? Mbona mke katulia yule? Shehe hamna. Shehe mimi siwezi. Hakuelezi. Hao ndio wanawake sasa. Watambueni. Wala ta'sina lahu amra, na wala usimuasi yule mume amri yake, usiasi amri yake. Usiasi amri yake. Fa innaka in asema fa innaka in afshaiti sirrahu, ikiwa utafichua siri yake, ikiwa wewe hakika yako wewe ikiwa utafichua siri yake, lam ta'man ghadrahu, hautasalimika na kumfanyia khiana zake, khiana. Hautasalimika na kumfanyia khiana. Tumefahamu eh? Haya, wa in asaita amrahu, na ikiwa utaasi amri yake, au ghart sadrahu, utakitia chuki kifua chake, au ghart sadrahu, utakitia chuki kifua chake. Wattaqi ma'a dhalika kullihi alfaraha, basi jiepushe, ogopa pamoja na yote hayo kufurahi, yani wewe kuwa na furaha idha kana taraha. Allahu almusta'an. Kwa hiyo sema wataqi ma dhalika kullihi faraha, ogopa pamoja na yote faraha, kuwa wewe na furaha idha kana taraha, ikawa yeye amekasirika, si sawa.
Mume amekasirika, mke amefurahi. Yatakikana wote kama ni kufurahi mfurahi, na kama ni kuchukia basi mpishane, kwa maana kila mmoja anapita na njia yake. Kadhalika waliktiaba idha kana farhan, kadhalika naogopa pia wewe kuwa na huzuni alafu yeye ana furaha. Ogopa hilo jambo, kinyume chake, ogopea hilo. Fa innal ula min at-taksiri, kwani la mwanzo ni kutokana na uzembe wa thania tu, na jambo la pili min at-takdiri, hilo linatokana na kuchefua, kadhalika na kutibua. Atakdiri, takdiri ni kuchefua, kuvuruga. Kwa hiyo hilo jambo takikana utahadhari nalo. Wa ashadda ma takunina lahu i'dhaman, na sehemu kubwa ambayo wewe watakikana uwe nayo ni kumtukuza mume. Yani pambana utakapopambana, lakini sehemu kubwa ya maisha yako wewe na yeye ni kumtukuza mumeo. Ashadda ma takunu laki ikraman, na sehemu kubwa ambayo inatakikana ipatikane kwako wewe ni ukarimu, kumkirimu mume. Wa ashadda ma takunina lahu muwafiqatan, na sehemu kubwa pia yatakikana uwe nayo kwake ni kuafikiana na kile ambacho anachokitaka. Mume anataka nini, basi wewe afikiana naye. Asema yakun atwala laki murafaqatan, na muda mwingi atakikana uwe naye, kuwa naye karibu, na sio mume amekaa huku wewe haupo. Mume yuko chumbani, wewe kwenye wale ambao wenye TV yao, yuko kwenye TV au kwenye makochi tu mwenyewe na chat. Mume kakaa huku labda kwenye pengine sitting room, wewe umekaa chumbani, mfate mumeo sitting room, baba upo. Wa'lami, natambua kwamba ya bunayya, ewe binti yangu, annaki la taqdirina ala dhalik, haika yako wewe huwezi haya, hata tu'thiri ridhahu ala ridhaki, mpaka upendelee, mpaka uridhie, yani mpaka uridhie ile radhi yake kuliko radhi zako, yani yale ambayo anayotaka yeye kuliko unayotaka wewe. Ili uweze kuyamudu haya ni lazima ukubaliane na yale ambayo yeye anayoyataka. Watukadimi hawahu ala hawaki, kadhalika tanguliza yale matakwa yake, matamanio nafsi yake juu ya matamanio yako, kama ilivyotangulia mwanzo. Kile ambacho anachokitaka mume na anachokitaka mke, mke lazima akitangulize cha mume. Fima ahbabti au karihti, katika kile ambacho wewe unakipenda au unakichukia, basi tanguliza lile ambalo anakipenda mume na anataka mume. Wallahu yad'u laki alkhaira, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea, atakuwekea Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea wewe khairi. Wa astaudi'uki Allah, kadhalika na wewe pia na kuweka amana kwa Allah. Astaudi'uki Allah, na wewe pia ninakuweka amana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama amemaliza wasia wake. Sheikh akasema al-khatima, al-khatima au akasema an-nihaya, kadhalika au al-khitamu. An-nihaya, al-khitam, mwisho au hitimisho la risala yetu. Hali talaqu daiman sharrun wa makruhu, hivi je talaka muda wote ni shari, kadhalika na ni jambo ambalo linachukiza, ni jambo ambalo lenye kuchukiwa, sawa wa makruhu, jambo lenye kuchukiwa. Ajawabu anasema la, hapana, li'annahu qad yasilu alhalu ila al-idtirari ilayhi, hapana, siwe hivyo, hakika yake mambo yalivyo, yawezekana ikafikia ile hali ya kulazimika katika hilo ilayhi, katika hilo la talaka, ikalazimika tu, lakini sio kwa maana kwamba ni jambo la shari moja kwa moja, hapana.
Walhajatu lahu, kadhalika na kuwepo haja, ikapatikana haja ya hilo jambo. Fala tasluhu ahwalu zawjaini illa bitalaqi, haiwezekani ikatangamaa hali ya mke na mume ya wanandoa isipokuwa kwa kuachana. Kwa maana akasema illa bitalaqi baada an istafraga alusua fi lislahi fima bainahuma, baada ya kumalizika kitu gani? Kumalizika muda ukatumika katika kuyatengeneza mambo baina yao, fima bainahuma, watu wakatumia muda wao, lengo watengeneze, kupatanisha alusua, kupatanisha ule muda ule, fil islahi, katika kutengeneza, fima bainahuma, yale yaliyokuwa baina yao, baina ya mke na mume. Walam yatimma tawaqqufu walam yatimma at-tawafuqu wa inha'u al-khilafi. Walam yatimma at-tawafuqu, naibu fa'il hiyo, hapo inakuwa ambayo ni marufuu. Wa inha'u al-khilafi hii inakuwa ni ma'tuf ala at-tawafuq, at-tawafuq ambayo pia ni mudhafu, al-khilafi mudhafu ilayhi, sawa. Kwa hiyo walam yatimma tawafuqu, na haikutimia pia kule kuafikiana, watu wakasuluhisha, lakini hapakutimia maafikiano. Kadhalika na kumaliza ile migongano, khilaf baina yao ikashindikana. Kwa hiyo ikiwa imeshindikana, kitu gani kitakachojiri zaidi ya watu kuachana? Ni kuachana tu. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, abaha Allahu ta'ala minhu at-talaqa. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema Allah ameruhusu Allah talaka, ma yahtaju, yale ambayo yanayoyahitajia, ilaihi nasu, yale ambayo watu wanayahitajia, kama tubahu almuharramatu lilhajati, kama vile yanavyoruhusiwa yale mambo ya haramu kwa haja. Kwa mfano mtu akatembea akafika sehemu njaa, hakuna chakula chochote isipokuwa chakula ambacho kimeharamishwa, kama vile mfano nyama ya nguruwe. Nguruwe ni haramu. Sasa kuna watu ukieleza masala haya wanaona kama vile jambo ambalo mbona sasa mnakula kuna njaa. Wewe ni mpumbavu, hujitambui. Kwani huyu nguruwe kamuumba nani? Huyu nguruwe kamuumba Allah, na huyo Allah ndio aliweka utaratibu. Ni haramu isipokuwa kwa dharura. Ikitokea dharura ya kufa, tena unaambiwa utakula tu, usibebe, ili kusimamisha mgongo wako. Khalas, hakuna jambo kwamba eti nguruwe huyu alikuwa amenona wakati wa mtume akafichiwa, ndio maana Muhammad akamharamisha. Wewe ni mjinga, na anayekukaririsha pia ni mjinga, sababu ni maneno kukaririshana yale. Katika Uislamu sisi hatuna zile vitu vya kuokota okota, ni kila kitu kimesimama katika sehemu yake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea utaratibu. Lakini pia angalia sasa wale ambao wanaoelezea kuhusiana na masala ya wanyama, tabia za wanyama, namna zina taathira kwa watu, kama ni nguruwe, kama ni ngamia au na vitu vinginevyo. Wanakuambia nguruwe huyu, nguruwe katika tabia yake hana wivu. Kwanza hana wivu, yani yeye ana jike lake la kwake, alafu likaja dume lingine, ili ambalo la kwanza dume hili likawa linakula hapa, lile dume lililokuja likapanda huyu jike hili, wala haliwezi kufanya chochote, lenyewe linajali kula tu, yani hamna kitu. Nguruwe katika tabia yake anakula mpaka mavi, mavi haya anakula nguruwe, anakula mpaka mtoto mchanga anakula, chochote anakula. Sasa wanasema ukiwa una tabia ya kula nyama ya nguruwe ina taathira, utakuwa na tabia hizo hizo. Kwa hiyo kula vichafu. Na ndio maana tazama wale ambao wanaokula, walaji makonkodi wa nguruwe, tabia zao na wanavyokula vile vyakula vyao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulaji wa nyama ya nguruwe. Zile akhlaki zao, tabia zao zinabadilika. Kwa vile vile Na hayo wanayataja wanachuoni ambao wale wataalamu wa masala ya wanyama na zile tabia zao, kama vile wanavyomuelezea ngamia Allah alivyomuumba. Allah anasemaje? Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi watazami ngamia vipi ameumbwa, namna gani Allah alivyomuumba ngamia. Ngamia katika vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kwavyo, hasahau. Ngamia hasahau. Mfano wewe ukasema unampiga yule ngamia, na ile tukio liliwahi kutokea. Kuna siku moja nilikuwa nikieleza ya mambo, kuna ndugu yetu mmoja aitwa Sudi, Allah muhifadhi, yuko pale Shinyanga, akasema bana, ni kweli hili jambo mimi nimeliona, ni kwamba ngamia ukimpiga atalipa kisasi hata kama miaka 10, hakusahau. Sasa kuna tukio moja lilitokea pale, kuna ngamia mmoja kwa ndugu yetu pale, yule ngamia yule bana, yule kijana alikuwa anawachunga wale ngamia, akarusha fimbo. Aliporusha ile fimbo, ile fimbo ikaenda ikamchoma ngamia jike kwenye jicho. Yule ngamia alipata tabu sana, sababu fimbo imemchoma kwenye jicho. Pembeni kuna dume lilimtazama yule kijana, likatulia kwa muda mrefu sana. Yule kijana amewachunga yule ngamia miaka, lakini siku moja tulitokea wako barabarani, yule ngamia kumbe alikuwa anamlia target yule kijana, akakaa kwenye anga zake, alibinuliwa yule kijana, alafu yule ngamia akamlalia. Yaani alimbinua pap akamlalia, kwa sababu yule ngamia alikuwa ukubwa wake anafika hapa hapa. Ngamia ni mkubwa sana, sidhani kama Tanzania kuna ngamia mkubwa kama yule, wallahu aalam, ni mkubwa sana. Yule ngamia akamwangukia kijana. Yule kijana haonekani, kalaliwa chini haonekani. Bahati nzuri wanapita wanajeshi pale na gari, ndio wakaruka kwenda kukimbia kumuinua yule ngamia. Yule kijana akakimbia mpaka leo hajulikani alienda wapi. Kwa hiyo huyo ndio ngamia. Ngamia hasahau, bali ngamia katika vitu ambavyo Allah alivyomuumba navyo ni kwamba hampandi mamake hata siku moja. Ikiwa atazaliwa akasafirishwa mtoto akaja akarudishwa baada ya muda kadhaa, hawezi kumpanda mamake. Ngamia katika vitu ambavyo Allah alivyomuumba navyo, ana uwezo wa kutembea masafa marefu bila kuchoka, marefu. Ngamia ana uwezo wa kuishi katika sehemu ya njaa na ukame kwa muda mrefu mpaka aje kufa, watu wameishi. Kwa sababu katika vitu ambavyo Allah amemuumba kwavyo anavyo. Ndani ya tumbo la ngamia kuna mfuko wa maji, hayo yamekaa akiba. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Tikana tutafakari, lillahi fi khalqihi shu'uni, viumbe wa Allah wana mambo. Kwa hiyo takikana watafakari kama hao, wapata mazingatio makubwa katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunavyoruhusiwa sisi kula baadhi ya vitu ambavyo sheria imeturuhusu, hivi tunatumia kama kwa haja tu, sio kama ni starehe. Tumefahamia? Ni kama vile mtu pengine ana njaa, kafika sehemu kuna shamba la mihogo, kuna maembe ya watu, akae yale pale, ana njaa yake, hamjui mwenyewe, ana njaa ya kufa, ale asibebe, akibeba hukumu nyingine sasa. Lakini umefika shambani kwa mtu kangoa miogo yako, kakaa ukala, akikukuta mimi na njaa ndugu yangu, nimekula miogo na njaa, na yeye atajua kwamba huyu ana njaa kweli. Bila shaka iko hivyo, na Uislamu pia umetazama masala haya. Kwa anasema kama tubahu almuharramatu lilhaja, kama ilivyohalalishwa ilivyoruhusiwa mambo ya haramu kwa haja. Intaha, sema imeisha. Wa min adillati ala ibahati talaqi inda alhajati ilayhi, na miongoni mwa dalili ambazo zinazoonyesha juu ya kujuzisha talaka ule wakati wa dharura, kuruhusu talaka wakati wa haja. Qauluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliposema wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim, ikiwa wataazimia kuacha talaka, hakika Allah ni msikivu na ni mjuzi. Al-Baqara aya 227. Waqala ta'ala, na akasema Allah, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Na ikiwa watafarikiana, maana wataachana baina ya mke na mume, kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Wa kana Allahu wasi'an hakiman, Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu, kadhalika ni mwenye hikma. Allah ni mkunjufu mwenye hikma. Sura An-Nisa aya 130. Qala Ibn Kathiri fi tafsirihi, akasema Ibn Kathiri Abu al-Fida rahimahullah, akhbara Allah ta'ala annahuma idha tafarraqa, Allah ameelezea hakika baina ya mke na mume pindi watakapotalakiana, watakapoachana, fa inna Allah yughnihi anha, Allah atamtosheleza mume kwa mke, wa mughniha anhu, kadhalika Allah atamtosheleza mke kwa mume, bi an yu'awwidhahu Allahu man huwa khairun lahu minha, kwa kule Allah kumpa badali mume atapewa mke mwingine bora kuliko mke yule. Wa yu'awwidhaha anhu biman huwa khairun laha minhu, kadhalika Allah atambadilishia mke, mke atapewa mume mwingine ambaye ni bora kuliko yule. Wa fil hadithi, na katika hadithi an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala ja'at imra'atu Thabit, amekuja mke wa Thabit bin Shammas ambaye tulisoma, ila Rasulillah, wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akasema wallahi, naapa kwa Allah, ma aibu alayhi min khuluqin, mimi simtia aibu huyu mume kwa tabia yake, wala dini yake, tabia yake ni nzuri, kadhalika dini yake ni nzuri, lakin akrahu al-kufra ba'da al-islam, lakini nachukia mimi ukafiri baada ya kuwa Muislamu. Qala, akasema Mtume salama, afaturiddina alayhi hadiqatahu, je, utarudisha wewe shamba lake? Ndani yake kuna takdiri ya hamza ambayo ni istifham. Afaturidina, afaturidina, sawa. Kwa dalili ala alfa, dalili inayojulisha juu ya fa, hiyo fa ndio inaonyesha kwamba afaturidina ni hamza. Je, utarejesha wewe shamba lake? Qalat na'am, akasema ndiyo. Qala, akasema Mtume sallam, ya Thabitu, ewe Thabit, mufradul alam inaitwa iqbal hadikata, kubali shamba, kubali shamba. Watalikaha tatliqatan, kadhalika namuache, kumuacha kwa maana mwache talaka moja, ismarra tatliqatan, muache kumuacha mara moja. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Alhamdulillah. Katabahu Abu Furaihan. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Katabahu Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan al-Harithi rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo tumemaliza kitabu chetu, risala yetu, alhamdulillah. Na barakallahu fikum. Na kubwa takikana kukirejea na audio ikhwa wanazihifadhi au wahifadhi na wao kwa kueneza dawa. Kwa hiyo unaweza ukarejea na wewe pia ukaja ukapitisha baadhi ya watu ukifundisha, kama tunavyokiona ni kirisala kidogo, lakini kina mambo makubwa muhimu ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo kama tulivyosema pia mwanzoni kwamba risala ziko nyingi za shekhe huyu. Kwa hiyo sisi tumesomesha hii au mimi nimesomesha hii, na tukipata wasaa mwingine Allah akituafikisha tutakuja kuangalia kama ile tukipata fursa risala ila al-azwaj faqat, ikipatikana muda wowote tunaweza tukaja tukaisoma insha Allah. Pia ni muhimu sana ile ambayo inahusiana na wanaume, ile ni ya wanaume, tulisema rungu za wanaume. Kwa hiyo kubwa la msingi ni kuzingatia, lakini pia kuyafanyia kazi yale ambayo tunayoyasoma na kuyafikisha majumbani, ima tuwafikishie kwa maneno, na leo ikiwa kwa sababu ni wakati ni zama za mtandawazi, wana simu zao, watumiwe hizo audio pia wazisikilize, yale ambayo yanawahusu wao, basi wabadilike. Na mimi na saa zangu pia kwao, kwa wanawake wote wa Kiislamu wabadilike, wao wana tabia njema. Ndoa hizi zinahitajia utulivu. Maisha haya ni mafupi sana ya duniani, na maisha haya yanahitajia amani. Mume hahitaji kushughulishwa, maisha peke yake yanatosha kumshughulisha. Kwa hiyo na wewe tena mwanamke unapokuwa unamshughulisha mume, maana yake unafungua mlango mwingine kabisa, hata kama mapenzi pia yanaondoka. Mapenzi yanaondoka, na utaona watu wengi mapenzi yanaondoka kwa sababu ya kushughulishana tu.
Na katika jambo ambalo tumesimama nalo au shekhe kalielezea sana ni suala la haki za ndoa, suala la tendo la ndoa. Tendo la ndoa sio ndo haki peke yake, lakini ndio jambo ambalo likamfanya mwanamke akaja pale, mtu akatoa mahali. Kwa hiyo lazima ni jambo liheshimiwe, kwa sababu pia linatuliza akili za watu na linawachanganya watu wengi. Watu wanachanganyikiwa kwa sababu hakuna utulivu katika nyumba. Nyumba nyingi hazina utulivu, na haiwezekani ikapatikana utulivu ikawa mke anafanya maamuzi yake, yaani mke hamsikilizi mume. Hakuna maisha hapo, tutadanganyana tu, na kila mmoja analijua. Na mimi naamini ya kwamba sisi sote si kwamba tuna uwezo wa kuyafikisha kwa wake zetu, basi wale ambao tuna uwezo wa kusema tuseme. Tukisema tutakuwa tumesaidia familia. Kwa mfano mimi nikisema ikatangamaa familia yako, ikatangamaa ile kule, ndio tunakaa pamoja hapo, tutasikilizana. Leo kuna watu hawajakaa darasani, lakini hii ni tiba. Yeye angekaa akasikiliza, lakini haya tuyaeleza ndio matatizo yuko nayo nyumbani kwake. Lini yatatangamaa matatizo haya kama sio wewe kuyasikiliza na kuyafikisha? Kwa sababu katika udhaifu ambao tuliokuwa nao leo katika majumba, tunashindwa kufikisha maneno ya sawa, maamuzi tunashindwa kuwa nayo. Yaani unakuta mwanamke ana maamuzi yake, mwanamke anafanya anachokitaka, na wewe unajua kwamba analolifanya si la sawa, lakini unashindwa kumwambia jambo hili silihitaji hapa. Kuna baadhi ya mambo lazima ukate, utoe kauli kwamba jambo hili silielewi, silihitaji hapa, nahitajia 1, 2, 3. Kwa sababu hakuna kitu ambacho wanawake wanakimbilia kama suala niache, nipe talaka, mimi nina kwetu. Alafu mama na baba ambao wenye akili pungufu, mimi natumia lugha hii hata kama ni maneno magumu, baba na mama wenye akili pungufu unakuta wanaozesha binti yao, alafu wanatoa maneno kwamba kwani umeua huko, umeua kwenu, ikiwa imeshindikana rudi. Maisha haya huwezi ukajalia kwamba ndoa hii ikadumu hata siku moja. Ni lazima wazazi pia muwe mna kauli za kutengeneza ndoa za watoto wenu. Pale panapotokea jambo baina ya mtoto wa kike na wa kiume, kijana ana haki ya kuleta mashtaka kwako, na wewe kaa umsikilize, alafu msikilize na binti yako kwa uadilifu, tutatengeneza familia zetu. Lakini ikawa tunatumia ubabe, unaletewa taarifa alafu wewe una maamuzi yako, kauli yako unasema umeshindwa kukaa naye mwache, hatuwezi kutengeneza kabisa. Na wako watu wengi wa sampuli hii wanaharibu ndoa za watoto wao, wanaharibu ndoa za watu. Wako watu, nikisema wanaharibu ndoa za watu, kuna wengine unaweza ukapewa majukumu wewe ukawa msimamizi tu, msimamie huyu kijana, msimamie huyu binti, ikawa ndio wajifanya mama mzazi ambaye huna adabu wewe. Unaharibu ndoa ya mtoto wa watu kwa sababu hujamzaa. Wako wanawake wa sampuli hiyo, na haya ni mambo mabaya kabisa. Kwa hiyo mimi na saa zangu hizi naona muda umekwisha, lakini ninachokisema kwamba kubwa la msingi tubadilike katika familia zetu. Sisi pia wanaume tuache ubabe, tuwe ni wanaume ambao wenye kheri. Ongea na mkeo maneno laini, maneno ya kueleweka. Mwanamke anahitajia maneno laini kabisa. Mwanamke ni kiumbe ambaye dhaifu. Mtume anasema katika maana ya hadithi ya kwamba mimi nimepewa usimamizi wa madhaifu wawili, ule mkokotezo ule wa madhaifu wawili, akasema aliyatimi walmar'ati, yatima na mwanamke, hawa ni madhaifu wawili. Mtume amepewa na Allah awasimamie hawa. Kwa hiyo wewe unapokuwa na mwanamke, hata kama wewe ni muongeaji kiasi gani, dhaifu huyu, lazima ujue maneno gani ya kuongea naye. Kuna maneno yake ya kuongea naye, utakwenda naye itafikia hatua atakaa sawa. Usiridhie ujinga. Ukikubali ujinga tu umeharibu familia, kwa sababu huyo anasimamia watoto. Ukiridhia ujinga ataleta ushirikina hapa, kwa sababu wanawake wengi leo ni washirikina. Unakuta baadhi ya wanawake amevaa hijab lakini mshirikina, anakwenda kutafuta dawa za mapenzi. Unatafuta dawa za mapenzi, wewe mwenyewe amekushinda ndani, wewe mwenyewe mchafu, huogi, upiki vizuri, kila ukielekezwa dagaa zinaelea maji mpaka juu, nani atakaa na wewe? Kwa hiyo kaeni mjirekebishe. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka.